Naam, ndugu yangu mtazamaji, kama nilivyokuambia niko katika maeneo ya Kiange na moja katika hawa ni wanafunzi wanaosoma hapa, na tamani kuweza kuzungumza nao ili mradi tupate cha kuongea na hawa vijana wetu mashallah ambao wanasoma hapa Kiange. Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juma Rajabu.
Juma Rajabu. Uko mzaliwa hapa nani, Bujumbura au
Hapana, mimi niko mzaliwa wa Bukavu Panzi.
Bukavu Panzi? Ulifikaje hapa?
Mimi nilikuya wakatuma demande ya kuya niandikisha, sasa nilipata diplome.
Naam. Naam. Naam.
Bakatuma kwa resultat kwanza ya diplome.
Yeah.
Alafu mimi nikakuja huku wakaniandikisha ba kumahadi.
Mm.
Sasa nilifika kumahadi ikabidi kwanza nihusikane na mambo ya kujua kama ndaishi kwa interna ama ndaishi kule nje. Hasa mashallah Mungu akasaidia, demande kakubaliwa, nikaishi hapa hapa kwa interna na hivi naishi kwa sasa hapa.
Na vipi maisha walivyokupokea hapa, unaisikiaje? Wamekupokea vizuri au kuna ubaguzi au kuna nini?
Hapa hakuna ubaguzi, tunaishi vizuri kabisa, vizuri kabisa. Haujui ya Mkongomani wala cha Mrundi, sote ni wanafunzi
Na vipi sasa unaambiaje wale ambao wako Bukavu wenyewe bado hawajapata bahati ya kufika, kuna unawaambia nini?
kabisa. Mimi naswete sana wa Bukavu sana sana kwetu Panzi hakuna vijana isipokuwa ni mimi mwenyewe hapa mahadi nzima wa Bukavu ni mimi peke. Nezibidi kabisa wote ama tu hata 10 wenyewe wa Bukavu watakuja kusoma hapa mahadi.
Barakallahu fikum. Masala kulipeni kila la kheri mashallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje? Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji, kama nilivyokuambia niko katika maeneo ya Kiange katika mji wa Bujumbura, na hapa mbele yako unaona niko naye shekhe. Kwanza nimkaribishe mwenyewe ajitambulishe, pengine labda sura hii ushakawahi kuiona, maana mimi muda mmoja hapa nimeangalia akiwa Tanzania, alikuwa na hutuba moja ya mawaidha pale pamoja na bwana Kishki. Naam shehe wangu, nadhani ndio hivyo shekhe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi maarufu naitwa Sheikh Abdul Shakur Ramadhan, lakini jina langu naitwa Ramadhani. Ni shekhe hapa Burundi, katika mashehe mfanya dawa wa muda mrefu alhamdulillah. Hata kwa Bukavu nimeshatoa hutuba karibuni mara mbili mara tatu na madarasa alhamdulillah.
Na karibu tena shekhe wangu, maana sisi tunakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na tukasema leo tuje tukutembelee. Vipi kwanza mazingira ya hapa Bujumbura?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira hapa Bujumbura tunakwenda vizuri, na hasa hasa nikizungumzia mazingira yetu kwa sisi Waislamu kuhusu mambo ya dini na elimu, kama ukiangalia wanafunzi namna wanavyofuatilia hapa kuja kusoma, wanatoka mbali. Kuna wenyewe wanatoka Buyenzi, kuna wenyewe wanatoka Buterere, kuna wenyewe wanatoka Charama. Alafu na hapa alhamdulillah tuna wanafunzi kutoka maeneo ya Kongo, maeneo mbalimbali wanakuja hapa kusoma. Kwa hiyo hili lilikuwa linapendeza, na Kongo wangefikiria suala kama hili la masomo kama haya, pengine hata kuna siku Burundi watu watatoka waende kusoma Kongo, haswa hata Bukavu aidha Goma, tunaweza tukafurahi mkifanya suala kama hili.
Naam shekhe wangu, nashukuru sana. Kabla sijaingia kwenye swala la masomo, maana kuna klipi moja nimekuona iko huko Tanzania na bwana Kishki, ulikuwa unazungumzia habari ya pete. Umetahadharisha wanafunzi hapa na nini kutokana na ile habari ya pete?
Kuna pete, kuvaa pete, Mtume alivaa pete, lakini kuna watu wanavaa pete kwa mazingaumbwe ya kufanya ushirikina.
Naam. Naam.
Anajua kama ile pete ndio ambayo inampa riski, na Mtume anatuambia lau kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayr. Laiti mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu kama inavyotakikana, angewapeni riziki kama anavyoipa ndege. Ndege inatoka asubuhi na njaa inarudi imeshiba. Lakini leo kuna pete za washirikina, unasikia pete ya kukupa mali, pete ya kukupa riziki. Tunasahau kama mwenye kupana riziki ni Mwenyezi Mungu.
Wanafunzi nimeshawatahadharisha, naomba wakivaa pete wavae kwa sababu Mtume alivaa. Wasivai pete kwa sababu ya kutaka kupata riziki, kutumia mambo ya mazingaumbwe, mambo ya ufirmason. Mungu atunusuru nayo.
Naam Shekhe, nifaidike katika hili na watazamaji wetu nao vile vile wapate kufaidika. Maana kuna dhana watu kusema kwamba labda pete aliyokuwa nayo Nabii Suleimani ilikuwa ni pete ambayo ilikuwa inamlindia kumpa riziki au kumsaidia katika ufalme wake au katika unabii wake. Sijui ile jambo lina athari gani katika dini?
Hayo maneno sio kweli, kwa sababu Mtume Suleimani alikuwa anamtegemea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kumbuka wakati Mtume Suleimani alifariki yale majini bila kujua, wakaendelea wanafanya kazi, wanakuja kuzindukana mtu ameshakufa siku nyingi. Kama wangejua kama alikufa wasingeendelea kutumika, na yeye alikuwa hajui mambo ya ghaibu mpaka afahamishwe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe Nabii Suleimani alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu na alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, lakini yeye alikuwa anatumikisha majini. Alipewa na Mwenyezi Mungu kuyatumikisha majini, kufanya kazi, kufanya jambo fulani, kuyatumikisha. Lakini kuhusu mambo ya kiriski anategemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Shekhe, na ili pointi la mwisho mwisho ili tuingie katika madhumuni yetu. Kuna habari wanasema kwamba eti wale majini walimewahi kumuiba Suleimani pete na ikaonekana kwamba akawa muda mrefu hakupata wahai kwa sababu ufalme wake ulikuwa umekatika, isipokuwa alibaki tu na utume.
Mara nyingi sisi tunapenda kutegemea hadithi dhaifu na tuna hadithi sahihi, na tunapenda kutegemea visa dhaifu na tuna visa sahihi. Kwa nini visa dhaifu tuvijengee hoja, tuache kufata visa sahihi? Umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sio kila kisa ambacho kipo ni sahihi, kuna visa ni dhaifu. Wewe ukitaka kujijengea hoja unachuka katika visa dhaifu. Sisi tunataka visa sahihi, tuache visa dhaifu. Na haswa watahadhariki watu kusoma vitabu kama vile Madura Tunasihina vina mahadisi dhaifu. Visa dhaifu waviepukane navyo, tuwe watu wa kumfuata Mwenyezi Mungu na Mtume, tupate visa sahihi. Alafu waache kufuata walimu wa ujanja ujanja wa porojo. Kuna walimu wenye elimu, achana na watu wa porojo. Walimu janja, achaneni nao.
Mashallah, tuepukane na visa dhaifu, tupatane na visa sahihi kama anavyosema Sheikh wetu Abdul Shakur, na Mungu amlipe kila la kheri katika hii usia mdogo anaotupatia. Lakini kwa kwenda kwa mbalimbali, Sheikh wangu, sisi kama unavyotufahamu Wakongomani, leo tunatarajia kupata mandhari ya masomo hii ya Kiyange, na mashallah tumeonana baadhi ya walimu wengine wanatupatia mandhari ya masomo ya Kiyange, lakini sijui ni nini ambao unaweza ukawaambia Wakongomani haswa ilipatikanaje masomo hii ya Kiyange na malengo yake haswa.
Haya malengo, masomo, malengo haswa ni kutaka kuwapata walimu wa kesho na mashehe wa kesho. Na hilo limekwisha fanyika. Kuna watu wamemaliza hapa masomo, ni mashehe, ni walimu. Kuna watu wamemaliza hapa huko Kongo, wamekwenda kuwa walimu, wameenda kuwa mashehe. Wamemaliza hapa wakiwa kina Alfonsi, pako Shehe Abdallah Bahati na yeye cha kuwa shehe, wako wengi. Sasa ambalo tunaomba Kongomani waanzishe jambo kama hili, waanzishe mahadi kama hii, wasisikie uvivu, washikamani. Kongo kuna pesa, Kongo kuna hela, washikamane, waanzishe jambo hili la kuanzisha mahadi. Itokee na Burundi, watu watoke hapa waende kusoma wapi? Kongo. Watu watoke Uvira waende kusoma Bukavu, watu watoke Goma waende kusoma Bukavu, au watu watoke Bukavu waende kusoma wapi? Goma. Lianzishwe jambo hili tena. Waislamu wa Kongo wanaliweza, ni matajiri na wanaweza. Shikamaneni ili mtaliweza inshallah.
Naam, inshallah nadhani kwamba mambo yetu yanaenda kuwa ni mazuri sana na tunafika katika mwisho wa unono, maana tulitaka Sheikh atupe hamasa katika hili, ila sisi watangazaji sijui Sheikh unatuambiaje katika neno lako la mwisho.
Mimi nakusieni, zidisheni juhudi ya kufanya kazi hii ya dawa, na wafadhili wajue lile ambalo mnalolifanya, wawapeni nguvu, muendelee kufikisha dawa, wakushikeni mkono, wajue umuhimu wenu. Ndio usia wangu.
Naam, shukrani. Nilikuwa mimi Upanga Waradi pamoja na Sheikh wangu Abdul Shakur nikisema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wabarakatuh. Alafu nikija Bukavu mnitafutie mchumba.
Inshallah ujumbe umefika Sheikh.